Hata mkeo Rebeka nitamwambia hili swala. Haiwezekani wewe sio kutembea na Sakina brother. Kwa nini?
Baba una shobo sana. Yaani baba una shobo zilizo.
Sawa.
Wewe unaenda wapi? Kaa hapa. Mtu mzima yule akashaelewa.
Kaa chini.
Mwache bwana, ni boyfriend wangu.
Unajua? Unasikiliza hapa.
Kwa hiyo bila shaka
Watu kama hawa watu wa kuwalea hawa.
No, Machemba, relax, relax, relax. Imekuwaje?
naomba tu
Kwa hiyo mnamfahamu?
Boyfriend wake sasa.
naomba tu toke tu.
No, nani? Machemba ongea naye. Ah, sorry. Nani Machemba? Hii kikao chetu kiahirisha kwa muda, tutazungumza baadaye sana. Just give us a minute.
Lakini
No, relax, relax, Machemba, relax. Lakini zinaweza zikawa nyingi sana, relax. Just give me a second. Kidogo kidogo. Sawa Machemba. Basi Machemba kausha.
kwa hiyo ameshota.
Machemba.
Hayakuhusu.
Achana na maneno. Machemba, relax. Tazama. Nani Karen, please. Just be professional. Niache niongee naye kidogo.
Sawa.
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 Unajua unampenda sana Karen. Ndio maana umejaribu kumfuatilia nyendo zake. Kwa bahati mbaya zaidi sasa hivi umejua Karen anafanya kazi gani.
Yaani kweli.
Kweli sasa njia pekee ya kumlinda Karen ni wewe kufunga mdomo wako. Maana usije ukapita unazungumza.
Wapenzi tu mheshimiwa.
Basi umekuiva.
Okay. Thank you.
Nikwambia usubiri kidogo Shimu, dakika 3 tu.
Okay, just tell me basi.
Anyway, nilikuwa nataka umuone mrembo. Nimemlia gauni ya kuendea clinic, nataka umuone atakavyopendeza leo.
Sasa kitu kama hicho si hata wewe unaweza ukamtizama ukajua kapendeza au la.
No, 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 Shimu.
Eh?
Lazima ujue kucheza na saikolojia ya mtu. Huyu binti bado ni mdogo sana. Kwa hiyo anahitaji ile kuonekana. Na wewe ukimsifia pale naye anajiona mtu. Unajua?
Okay, basi mwite.
Unajua anafanyia kitu kikubwa sana jamani.
Ah, yes, of course actually. Sina cha kukulipa. Mwambie basi aje haraka.
Sakina? Wow. Umependeza. Hebu tazama. Daniel, umeona eh?
Yes.
Kapendeza eh? Come on, say something.
Ah, yeah, of course, yeah.
Asante, naipenda. Sure? Haya. Thank you. Kumependeza eh?
So then, I think I have to go.
Lakini umependa eh?
Yeah, nzuri, nzuri, of course. Yeah, it's nice. Umependeza. Okay, basi baadaye.
Haya.
Okay.
Wawai hao manake.
Yeah, maana unajua, yani toka niko ndani unajua nilikuwa ndani niko nje ya muda. So ulivyoniambia tena nisubiri nikaona oh my God.
Nataka umuone mrembo alivyopendeza.
Okay. Basi baadaye.
Haya.
Haya.
Uko sahihi sana, uko sahihi kabisa. Sihitaji kumwaga damu kwa mikono.
Na unadhani anaweza kama amemuua babangu?
Karen, unataka kulipa kisasi kwa sababu ya damu ya baba yako?
Sina maana hiyo. Yaani mimi toka nimemzika babangu nikasema nimezika na mambo yake yote. Kwa hiyo sasa hivi nina hamu tu ya kujua kama na yeye amehusika au vipi, na wala siwezi kulipiza kisasi.
Unajua huyu Burushi si mtu wa kawaida kabisa, hata kidogo, kwa sababu na hasa hasa anapotajiwa suala la fedha. Ukimtajia pesa, Burushi yuko radhi hata roho yake yeye mwenyewe aitoe, endapo ataona roho yake ndio inasumbua kwenye upatikanaji wa hiyo fedha.
No. Yaani si viatu vyenu hivi. Kasi kweli kweli mpaka jasho.
Kwa hiyo ratiba wapi?
Kwani si tunaenda kliniki then turudi nyumbani.
Kwa hiyo ina maana mpaka umenisumbua mimi, wewe ulikuwa unatakaje?
Nimechoka tu kukaa nyumbani na mimi nataka nitoke niende out popote.
Lakini si nimeshakueleza kuhusu hili swala la kutoka out ama umesahau?
Well, utanikuta kwenye gari.
No, we don't have to do this. Lazima muda mwingine ukae unisikilize. Sakina, kwa nini unaforce?
Huyu ni Kobanga.
Ni nani?
Kobanga. Mkono wa kulia wa Thanos. Kwa sasa anafanya kazi sambamba kabisa na Burushi. Tukimpata huyo, tumempata Burushi.
Kipaumbele chetu sio Burushi. Lakini najua hayo ni kwa ajili ya Karen. Lakini tusifikirie sana ikifika hatua tukazamia huko na tukapoteza mambo yetu ya msingi.
Nakuelewa. Nakuelewa unachomaanisha. Sidhani kwa sababu hata kama issue kumkamata Burushi, tukimpata Burushi atapelekwa mahakamani.
Ndicho Karen anachotaka.
Hapana, sijasema hivyo. Na sidhani kama Karen anataka hivyo. By the way, ninavyomtizama Karen, hata ukiongea naye hajui anataka nini.
Sasa wewe kama senior wake unaweza kumpa maelekezo yote na kumuongoza. Kwa nini usifanye hivyo?
You have the point. Anyway, kaendelea majukumu yako. Nitajua nini cha kufanya. Sawa?
Okay.
Okay.
Do it.
Usisahau kufanya ile adabu aliyokuelekeza. Tumeelewana?
Sakina.
Be.
Nikajua tayari uko sebuleni unasubiri, kumbe bado unajiandaa.
Nilikuwa nasubiri umalize.
Yeah, okay, so uko tayari eh? Tunaweza tukaondoka.
Yeah, twende.
Lakini samahani, wakati navaa unajua nimejiuliza kidogo. Unajua Saranyika samahani, lakini Saranyika tumekaa naye kwa muda mrefu, ni kama ndugu sasa hivi. Anaweza kuumwa kweli hata asinipe taarifa mimi kabisa, anakuambia wewe eh? Why?
Alichoniambia mimi Dasara ni kwamba amekupigia simu yako hujapokea.
Hmm.
Ndio maana akaniambia mimi nikwambie.
Kama mimi sijaona miss call ya Sara.
Sijui, lakini sijui ndo haujapokea, sijui hujapatikana, kitu kama hicho.
Maybe hatuwezi tukamjaji sana mgonjwa, you know? Maybe unajua ukiumwa unaweza ukashindwa hata kushika simu. So twende tu tukamuone. Madam tunaenda huko huko tutajua.
Twende.
Okay, let's go. Mama bwana, huwezi jua.
Grayson,
Mm.
unajua mimi akili yangu sasa hivi haijatulia hata kidogo. Haijatulia hata kidogo. Ndio maana najaribu kufanya kila linaloliweza walau nimpate binti yangu akiwa salama. Hicho ndicho ninachohangaika nacho. Lakini msinichukulie tofauti kuona kwamba labda sijali kile mnachokifanya. Hapana, najali sana. Na najua kwamba nyinyi mna weledi wa kazi yenu ya upelelezi. Na bila shaka mnajua mnachokifanya. Ama sioni umuhimu wenu nyinyi namna mnavyohangaika kuhangaika na hili swala. Najua. Lakini hali hiyo haiwezi kunifanya mimi nikarelax.
Nikatulia wakati binti yangu hayupo, alafu mimi nikarelax kwa sababu nyinyi mnafanya hiyo shughuli. Hiyo haitowezekana.
Ni sawa unachosema na nakuelewa sana Mr. Kambona. Unajua ndio maana nilikuwa nakuuliza maswali mawili matatu yaweze kutusaidia zaidi kurahisisha kazi ya kumtafuta Rebecca na kuweza kumpata. Na tunapopata majibu yanatupa direction nzuri zaidi kuweza kujua Rebecca tunampataje. Umeona Mr. Kambona? Na hii kazi tumeifanya si kwamba tumelala.
Grayson, hebu jaribuni kufunguka. Mnataka nini kwangu? Niambieni mnachotaka kwangu. Walau nisaidie kupata hicho ambacho nyinyi mnakitafuta, mimi ili nimpate binti yangu Grayson.
Huwezi kujua, inawezekana wewe ni miongoni mwa vitu tunavyovitafuta ili tuweze kumpata Rebecca.
Mnanitisha?
Kwa nini kutisha? Na swali dogo tunajiuliza, Kobanga, Tainos, Burushi na Kambona, kuna nini kinaendelea kati yao? Tukipata jibu basi tutapata mwanga mzuri sana. Good day.
Na imani umeenjoy eh?
Sana.
Kweli eh? Yeah, of course. Nisema mbona nilikuwa najua tu utafurahi. Sikuwa na mashaka kabisa hata kidogo.
Bora tu tunatoka kama hivi kuliko kukaa nyumbani kila siku.
Of course siku moja moja sio mbaya. Sipendi ukae mpweke. Kwa sababu mimi na mambo mengi, ninapopata time lazima na. Oh, asante. Ah, asante sana. Basi maliza tuondoke.
Lakini leo nimefurahi sana. Ila nataka tukitoka hapa unipeleke sehemu nyingine ambayo nitaenjoy zaidi.
Ah, no. You can't be serious. Yaani sehemu zote tulizoenda nimekupeleka since morning mpaka sasa hivi hujaridhika tu. No, sometimes you have to be serious, okay? Unajua na mambo mengi ya kufanya eh? Tukitoka hapa direct nyumbani. Please, I beg you, please. Okay? Naomba kwa hilo tuelewane, please.
Okay, sawa, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani?
Tukifika nyumbani nataka unibembeleze mpaka nilale. Alafu ndo unaondoka.
Lakini sasa mimi mambo yangu nafanya saa ngapi? Eh?
Naomba.
Yaani hujaridhika tu.
Umekubali?
Ah, maliza tuondoke basi. Kwa hapo umefurahi?
Asante.
Asante ya nini? Kikweli siku kama leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Uko free na mimi, tunakula kama hivi, tuna enjoy. Ulikuwa muda mwingi sana huko busy busy busy. Hivi ndo mapenzi yanatakiwa yawe bwana. Tunajiachia kama hivi.